Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko sura ya 6 aya ya 30 mpaka aya ya 34. Mitume walikusanyika mbele ya Yesu wakampa habari za mambo yote walioyafanya na mambo yote walioyafundisha. Akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faragha, mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo. Kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwako nafasi ya kula. Wakaenda zao faragha mashuani, mahali pasipokuwa na watu. Watu wakawaona wakienda zao, nao wengi wakatambua, wakaenda huko mbio kwa miguu toka miji yote, wakatangulia kufika. Naye aliposhuka mashuani, akaona mkutano mkuu, akawahurumia kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu tulilosikia hivi punde leo Jumamosi, inayoongozwa na dhamira hii: Yesu ni mfano bora wa mchungaji mwema. Kama tulivyosikia, Yesu aliposhuka mashuani aliona watu wengi akawahurumia kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Hivyo tunaona ni jinsi gani Yesu anajidhihirisha kwa yeye ni mfano bora wa mchungaji mwema. Pia Kristu alisikika mara kadhaa akisema, mimi ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Rejea Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya 11. Pia ukirejea Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya 14 inasema, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi. Hivyo basi tunaona wazi kwamba mchungaji mwema hujitoa sadaka kwa ajili ya kondoo wake. Mchungaji mwema hutambua na kuwapa mahitaji kondoo wake. Pia mchungaji mwema huwaongoza na kuwalinda kondoo wake kila waendako. Wapendwa katika Kristo, kwa hali ya kawaida kondoo wasio na mchungaji kwanza hawajui njia ya kwenda na hivyo wanaweza kupotea. Kondoo wasio na mchungaji hawawezi kupata malisho na chakula cha kutosha. Kondoo wasio na mchungaji hawana mlinzi na mtetezi katika hatari zinazowakabili. Kondoo wasio na mchungaji hawajui waendako na hivyo wanaweza kupotea. Hivyo watu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji kwa maana hii, na Yesu akawapatia kile walichokikosa kwa kuanza kuwafundisha. Wapendwa katika Kristo, katika jamii zetu tunao watu walio kama kondoo wasio na mchungaji, kama vile wagonjwa, watu wenye njaa, watu waliopotea kiimani kwa kushiriki katika mambo ya kishirikina, watu wanaoshiriki katika vitendo vya uuaji kama vile utoaji mimba, na wale wanaojihusisha na rushwa na kuwaonea wanyonge. Hawa wote ni mfano wa watu walio kama kondoo wasio na mchungaji. Na hii yote ni kwa sababu tumeshindwa kutimiza wajibu wetu kama wachungaji wema. Hivyo basi leo tunaalikwa kutimiza wajibu huo kwa kuiga mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo wa kuwa mchungaji mwema. Hivyo basi Kila mmoja wetu kwa nafasi yake, uwe baba wa familia, uwe mama wa familia, uwe kiongozi wa serikali au dini, mwalimu, daktari, mfanyabiashara, na kwa nafasi yoyote ile, sote tunaalikwa kuiga mfano wa mchungaji mwema wa kuwachunga kondoo wasio na mchungaji. Lakini ili kuiga mfano huu, kwanza tunatakiwa kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine. Pili, ili kuiga mfano huu, tunapaswa kutambua na kuwapa mahitaji watu wenye shida mbalimbali na kuwaongoza watu waliopotea kiimani na kimaadili. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Dickson Mdemu, Jimbo Katoliki la Ifakara, mwaka wa pili wa teolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala.